Chanzo cha ajali nyingi barabarani kinachofanya madereva kuwa na stress mpaka ajali kuwa nyingi, nyuma ya hizo ajali kuna wake zao au wake wa madereva. Unajijua wewe ni mke wa dereva, umeshakopa kausha damu, umeshakopa sijui nyonyoa nywele, umeshakopa sijui nini, sijui yaani kote umekopa. Alafu huna kazi, unaitegemea kulipia hivyo vitu vyote ni mume wako. Mume wako katoka kaingia barabarani, kufika barabarani kakamatwa na trafiki. Hela ambayo itakiwa akupe anampa trafiki ili kusovu aendelee na safari. Anarudi kwako anakwambia mimi sina hela. Wewe tena unakasirika unamnyima. Jamani, unamnyima mtu ambaye kashakaa Kongo miezi 3 hicho kitu hajakifanya, unamnyima kweli? Kabisa unamnyima. Dereva anaona family line, ngoja nikanunue wa kununua. Ananunua. Akishanunua wewe tena ndo madereva ni malaya. Nyuma ya dereva malaya kuna mke wake nyuma. Mke wake ndo chanzo. Wewe huwezi kumnyima mtu kitu ambacho wewe mwenyewe kashakaa muda mrefu huko hajakifanya Kongo, Zambia huko kote hajafanya. Anarudi kwako, basi niende kwa mke wangu, unamnyima. Wewe. Eh? Uko sawa kweli? Afu nyewe wake za madereva message za matusi ziwe fupi jamani, hawa wajinga wananitukana. Nyewe wajinga mna.